Haya, ndio hiyo, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye tungependa tumpatanishe ni ushabiki ambaye anasema hello Radio Jambo, my name is Nicholas Mukasa ambaye ana miaka 33 kutoka Umoja 3. Anasema ningependa mnipatanishe na my wife anaitwa Catherine Ochieng, ana miaka 32 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 6 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na my wife 7 days ago and since then she has not been receiving my calls. I have tried to even send my mom to her, zote imekataa. I just need help kindly. I'm losing my mind. Na akanipatia namba ya mpenzi wake pale. Okay, kwa hivyo Nicholas, pole sana kwa hayo mambo ambayo unapitia. Wacha tukupigie simu utueleze mambo yako, kisha tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba
Please enter your password followed by the pound key.
bwana Nicholas,
Thank you.
naomba ushike simu yetu ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa patanisho. Hello?
Hello.
Hey, Nicholas, habari gani?
Mzuri.
Kwani bado unalala?
Hapana, hapana, I'm awake. Ni venye niko kwa room fulani tu.
Ah, okay. Kwa hivyo unaweza ongea eh?
Yeah, I can talk.
Haya, hebu tueleze ni nini ilitokea kati yako na mke wako?
Naweza sema for the last 6 years ni story na alcohol.
Ni nini?
Pombe.
Pombe.
Pombe ni imekuwa like sometimes you abuse alcohol, ukirudi umejua tu pombe venye ukuwa unakuwa so nini aggressive. Ndio actually imenimess kidogo.
Oh, kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukitumia pombe.
Yes.
Ah, okay. Ehe, alafu?
And so hii juzi nikirudi we had a confrontation and I think I ended up kumchapa. So I think ilimprovoke ile sana.
Akakasirika.
Akakasirika. So actually nikitoka later on nikirudi nikapata ameenda.
Na unajua ameenda wapi?
Yeah, anastay na best yake. Though sijui ni wapi, but they are staying with a friend now.
Oh, Na alichukua kila kitu yake ama kuna vitu ameacha?
Aliacha tu everything. Actually alienda tu na mtoto.
Mtoto wa miaka mingapi?
Anaingiza 6 next year, so next year mwezi wa pili hivi.
Oh, miaka 6. Na tangu aende mmeongea kwa simu?
Tumekuwa tukiongea but now history ya kurudi ndio inakuwa issue.
Anasema nini?
Anasema ana need time.
I need time. Na wewe mwenyewe umefanya self reflection, umejiita mkutano, ukaona vile makosa yako.
Yeah, I've actually done everything to me, nikajirealize na nikasema, wanasema kama kuna kitu inakukimbiza kwa kitu unasema you cut it off, and I've decided to stop drinking.
Are you sure, Bwana Nicholas, sababu unasema tu kwa sababu unataka kurudiana na huyu mwanadada?
No, Nico, I'm serious. I'm perfectly serious.
Mara ya mwisho ambayo ulitumia pombe ilikuwa lini?
I think ni hiyo a week ago hiyo before I ended.
Kwa hivyo tangu hiyo siku hujakunywa pombe tena?
No, I haven't been in a club hata.
Na uko sure unataka utaacha?
I'm okay. I'm serious. I'm serious about this, Mr. Gidi.
Haya, kama umefanya self reflection hiyo ni muhimu. Kwa hivyo wacha nimpigie Catherine ili muweze kuongea na tuone kama mtaweza kupatana. Lakini cha muhimu ni kwamba uwe honest.
Yeah. I'm very honest, sir.
Itoke kwa roho yako, ujue kwamba umefanya makosa, na nafurahi kwamba umejihisi, umesema kwamba wewe ndio umefanya makosa na ungependa kuomba msamaha.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo iwe inatoka kwa roho yako, si ya kusema tu ili mke wako arudi alafu tena urudie tena.
Yeah.
Unanielewa?
And nimekuelewa kabisa.
Haya, wacha tumtafute Catherine tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, asante.
Haya, usikate simu. Kile ambacho kimenifurahisha na huyo kijana ni kwamba
Fungua roho.
Amefungua roho.
Amesema yote, yeye ndio ameleta hii matatizo yote.
Na pia anasema alimpiga. Na huwa tunaambia mashabiki hapa, tafadhali mwanamke apigwi.
Yes. Anapigwa na leso.
Radio Jambo Patanisho.
Nicholas tayari ametueleza kwamba alikosana na mke wake na anasema ni kwa sababu ya pombe. Pombe anakunywa sana na hii inaleta shida pale nyumbani. Hivi majuzi ilimpelekea hadi akampiga mke wake, na mke wake alikasirika sana, akaondoka, ameenda zake pale. Anasema amejifikiria, amejiangazia, amejiita mkutano na anasema angependa kuachana na pombe, na tayari anasema wiki moja hajaonja kinywaji pale. Sasa sijui kama ni ya kujaribu ili mke wake arudi ama labda ni kweli kwamba amejiangazia angependa kubadilika. Kwa hivyo ningependa kumtafuta Bi Catherine ambaye ni mke wake.
Please enter your password, followed by the pound key.
Tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo namtafuta Catherine ili tuone kama wataweza kupatana. Catherine ashiki simu ama hajaamka. Ni saa ngapi?
Sasa 846.
8:46.
Do.
Nafikiri kwamba anafaa kuwa ashaamka. Tunajaribu kumpata Catherine. Naomba Catherine, ikiwa unatusikiza tafadhali
Please enter your password.
shika simu yetu ili tuongee kidogo tu.
Thank you.
Sisi tuna ubaya, tungependa tu labda kupatia habari kutoka kwa huyu ndugu. Jamaa anasema ameamua kubadilika. Kama alikukasirisha na hutaki mambo yake, pia unamwambia tu wewe, mambo yako nimejaribu. Hello Catherine.
Yes.
Good morning.
Morning.
Na tumekuwa umeamka vyema asubuhi ya leo ama bado uko kitandani?
Niko sawa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Mhm. Mm.
Huo unasikiza eh?
Mm.
Na niko na mwenzangu Ghost hapa.
Mhm. Mm.
Tayari ushajua tu ni patanisho, si ndio?
Mm. Mhm.
Sasa Nicholas anasema amejiita mkutano na anasema shida kuu ni pombe.
Mm. Mhm. Mhm.
Anasema anatumia pombe sana, lakini amejiita mkutano, angependa kuachana na pombe kwa sababu juzi juzi nimesikia mpaka akakupiga.
Mm. Si juzi peke yake. Huo mtu ni violent very.
Oh, sio juzi, ni kitu ya kawaida.
Mm. Amezoea.
Oh, amezoea.
Mm.
Na huwa anakupiga tu wakati amelewa ama wakati wowote?
Hata saa zingine tu kama yeye si mlevi, he's just a violent man. Mm.
Kwa hizo miaka 6 ambayo mmekuwa pamoja ama ilianza tu baadaye?
Ilianza tuseme okay, hata before nizae, but apart from that kuna tu a lot of things though.
Oh, kuna some other issues ambazo hutaki kutaja
Yeah. Siwezi sema on air, but si ati hajaongeleshwa, ameongeleshwa na familia yake imemwongelesha, familia yangu imemwongelesha until imefika point siwezi sema hata nikitoka the same round, si kutaka kuambia anybody mahali nimeenda ama the reasons.
hewani.
Nilitaka tu kutoka tu like in a peaceful manner cause we've tried to solve but ni kama ilikataa.
Kwa sababu yani ni kama hutaki kuchokesha watu wa kwenyu tena na hii same same story eh?
Yeah, ilikuwa ni every time until niko na sasa nimekuwa ni bother kwa kila mtu. So I decided acha tu nitoke like in peaceful manner, the same round I'm not going to bother anybody. Yeah.
Kwa hivyo shida kubwa ni mambo ya violence eh?
He is very violent. Muulize ni mara ngapi amebeba visu.
Amekubebea kisu.
Muulize ni mara ngapi. I wish ungekuwa WhatsApp nikutumie my images.
Yeah, imekuwa tu ni ile vita ile ya serious. Yeye bora ametoka. Saa zingine hata hataki kujua vitu zikoje kwa nyumba. Yeye bora aende, arudi amelewa, arudi saa 8, saa 9, kesi tu ianze tu hapo, yaani tu kesi zenye haziko. And then mtu anaku accuse every now and then, anaku accuse, oh, sijui say like huwezi ongelesha anybody, hata kama umeenda kwa duka kubuy maziwa, inamaanisha mtu wa maziwa ni boyfriend wako, like anybody anaku accuse na yeye.
Yana na kushuku.
Yeah, accusations 24/7.
We, Nicholas.
Yes.
Sauti imepotea tena. Sauti inapotea tena ndugu yangu bana. Ulikuwa unaongea vizuri hapa.
Niko hapa.
Sasa Nicholas bana, you are a violent man kulingana na vile mke wako anasema.
Unajua Gidi, maybe few people will understand, but I'm sure ushaikunywa. Umejua ukikunywa kuna kuanga nako ka una feel tu wewe ni more aggressive.
Ai, sio kila mtu.
Maybe basi ni mimi.
Unless kama hii yako inakuja na ugonjwa fulani.
Sasa but nilimuapologizia nikamwambia mimi if it's alcohol I'm done with alcohol.
Ai, bwana Nicholas.
Serious.
Kwa sababu hata vile Catherine anasema hii ni kitu imekuwa mazoea for a very long time. Wewe umetuambia tu juzi juzi hapa. Yaani mpaka amechoka hata kuambia watu wa nyumbani. Inabidi anaenda tu polepole, hataki kuhusisha watu. Kwa sababu watu watakuwa wanasema, nyinyi hata mmetuzoea. We are ever solving the same problem.
I've equally reached to their people. I've reached to their people, but sasa the problem ni ameweka nyundo huko. Ukijaribu kuongea na mtu, mtu anakuongelesha ni kama they are not willing to talk.
Because it's too much.
Yeah,
Watu huchoka. Watu huchoka kwa sababu umeongeleshwa, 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 haubadiliki. Hata kama ni wewe, si utachoka, utasema huyo jamaa hata tutaki mambo yake tena. Kwanza hakuna familia ambao huwa wanafurahia wakisikia mtoto wao anachapwa mahali kwa ndoa.
that's true.
My friend, if it is my sister naweza kuja nikupige hapo hata wewe. Huwezi piga watoto wenyewe hivyo bwana Nicholas, hata kama unasema ati ni pombe.
Kweli.
But we rarely have conversations about. Umejua kama ingekuwa ni vita ya daily venye anasema, we don't fight like on a daily basis. Ni ile tu sometimes you go to a club and then the frustrations are hapa pale. It's not like story na kumpiga daily. Nimesikia akimention kisu, nobody can carry a knife for some mtu anaishi naye kwa nyumba.
Ako na paka picha za WhatsApp, amesema hata tutampatia WhatsApp za Radio Jambo sasa hivi 0700746975. Catherine, waweza kutuma hizo picha za WhatsApp tuone. Ndio hiyo 0700746975. Hiyo ni namba ya WhatsApp na tutaangalia hapa.
But asiedit.
Asiedit.
I mean,
Hakuna kitu ambaye ata edit kwa sababu anatuma moja kwa moja. Anyway, ulikuwa unataka kumuomba msamaha. Catherine yuko kwa line.
yes.
Ongea na yeye, mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia.
So Kate, mimi naomba msamaha for the last hizo vitu zote zimehappen. If at all we can put everything in the past and begin afresh and to kwetu pamoja and we raise the kid. No any other harm itakuja through. And na kuomba tu in a marriage mtu lower tone yake. You don't just have to respond na hiyo unakuwa juu sana. Hata kama you're a drama queen but you leave some things, kuna time ya kukua like you joke around and kuna ile time iko serious. I'm done, Gidi.
Kate, unasemaje?
Mimi nilikuwa namwambia for the time being that nimego through a lot kwa mkono yake, nilimwambia anipe time, ni heal, juu ingekuwa ni kitu imehappen mara ya kwanza, hii ingekuwa understandable, but ni kitu imekuwa ni a series of a lot of things zenye siwezi sema on air.
So nilikuwa namwambia anipe time, I heal, I will know from that point after that. Kama ndakuwa nisha heal for some time later on nitajua, but for now saizi like tu anipe time.
Akupatie time uheal, eh?
Yeah.
Haya, Nicholas umesikia?
Sawa.
Mpatie time aheal. Na unajua time huwa ni kama dawa. Ukimpatia muda hata baada ya siku mbili tatu, huenda labda akasema okay, let me come back, ama mwezi moja, inategemea. Kwa hivyo kama inawezekana, bwana Nicholas, wewe pia chukua hiyo nafasi uweze kujiangazia hata zaidi, hata kama ni kupata usaidizi ya vile unaweza achana na pombe completely, itakuwa ni a step forward, kwa sababu wewe unalaumu pombe, si ndio?
Gidi, marriage imeachana for 4 months inaweza rudiana kweli?
Ina
Hivyo tu ni kusema somebody is moving on.
watu wanarudiana ndugu yangu, hata miaka 10 watu rudiana ndugu yangu bana, eh?
Hata baada ya miaka 2. Yes.
Hiyo ndio time hata wewe itakusaidia wewe pia kujirekebisha, eh?
10 years.
Yeah, watu hurudiana, yes.
Hata watu rudiana hata miaka 15.
No, mwambie tu like I have time, I make something constructive, like ajue ni nini anataka in life.
Thank you.
Mtoto ako hapa, yeye like anybody akimpigia simu anytime amwambie Nicholas tokelezea, hata hizi kuambia mbio, hata ajui kama kuna either like hataki kujua kuna anything kwa nyumba, yeye bora ameenda amelewa. So for the time being mwambie a change, ajue anataka nini in life, akwe a responsible man, but from there we shall know.
Nicholas, mimi nakubaliana na Kate. Itabidi uchukue muda kidogo hata wewe ureflect, eh? Na uanze kuweka mikakati ya kujirekebisha ndugu yangu.
Okay.
Yes, very important. Hiyo time separation, hata wewe utaanza sasa kujua umuhimu wa Kate pale nyumbani. Eh? Uanze kujioshea vyombo, eh?
Okay.
Uanze kupiga dasta, eh? Ndio utajua umuhimu wa Kate.
Yes.
Na baada pale utajirekebisha ndugu yangu. Na pia Kate pia aone kweli kile ambacho unasema kwamba umebadilika, kwa sababu umesema hii ndio the last one, hii ndio msamaha ya mwisho ambao unaomba kutoka kwa Kate. So umesema hivyo?
Exactly.
Yes, we don't want you to
Exactly.
Oh, it's not even the first time kutoka.
repeat it again.
Anaweza kuambia nimetoka mara kadhaa. Anakuja anaongea, oh, I've changed his sister, why? After 2 days tunarudi to the same place.
Anarudi factory setting.
Saa zingine umetoka job umechoka, mtu hataki kujua umechoka, umefanya nini, unafika hivi kwa nyumba ufanze from square zero, umalize upike, mtu akula akimaliza ni vita. Hey, ilikuwa too much.
Ai. No, Nicholas, mimi nakubaliana na Kate, itabidi umpatie muda na wewe pia kwa huo muda ujirekebishe ndugu yangu, eh?
Yeah.
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Haina noma.
Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia.
Naweza kumwambia tu nimechange, akuwe tu like I've really realized myself and I'm ready to settle now. Kama if at all anaweza nisikiza this time, nothing ita happen tena kwa story na violence.
Okay. Haya, Kate, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nicholas?
Mi tunaweza mwambia as long as ameomba msamaha, amekuwa akiomba msamaha mara mingi, so it's very hard for me kujua kama ni kweli amechange ama amemiss my services, maybe kwa nyumba amekosa mtu wa kupika. But a change, mimi personally siku ile nitaona amechange, I will know amechange. But hivyo venye anasema ati sasa mi nijibebe tu nirudi tena nirudi pale tu pale pale pale, no. Yeye achukue time yake, akuwe responsible man, ajue venye atakuwa anasimamia familia yake. From there we shall know.
Kwa hivyo wewe utaobserve, utajua tu.
Yeah, and observe plus then abebe mguu zake pia aende ushago kwetu, juu hata juu barabara kwetu iko na nyasi ama ni lami.
Ai!
Ai.
Nicholas, hujaenda kwa kina Kate?
Aliniambia nitapigwa.
Ai, Nicholas, That is not a reason ya kutoenda kwa kina Kate tafadhali.
Hivyo aliniambia watu wa kwao wako prepared. Muulize hata ndio huyo hapo.
But I know Nicholas deserve a beating, Gidi.
Kate, no, no, no. Hapana. Kate, itabidi ongee na watu wa nyumbani wamkaribishe aje ajitambulishe vizuri ili pia muone vile mtaanza upya pale. Sawa?
Yeye ajibebe tu aende.
Msimpige tafadhali. Okay, kwa hivyo ajibebe aende. Kwa hivyo Nicholas, as part of starting afresh, nafikiri kwamba itakuwa muhimu pia uende ujitambulishe kwa kina Kate.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah. Mpange tu, enda na uncle zako ama watu wa karibu. Sidhani kama utapigwa, hiyo tu ni vitisho tu, lakini uende useme umeanza upya, hata waombe msamaha kwa haya mambo yote ambayo mmekuwa mkipitia, ili ikuwe ni a fresh start. Hiyo itakuwa sawa.
Okay. Hiyo iko sawa.
Kwa hivyo Kate atakaporudi baada ya kutuliza roho yake na pia kujiangazia, mnaanza ni kama mnaanza fresh, hata mnakuwa mna sherehe, unasema ndiyo, nimekuwa nikikosea mke wangu, lakini I am starting afresh, mimi ni mtu ambaye nimebadilika. Hiyo itakuwa sawa.
Iko sawa. Na alegeze kidogo, si hataki kuongea, hataki niongee na mtoto.
Mpatie time mtoto, nao unaweza ongea na yeye, lakini yeye mpatie time yake, ndugu yangu.
Ni sawa.
Haya, asante sana Kate. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia, sio nyinyi peke yenu, ndoa nyingi wanapitia changamoto kama hizi, eh?
Sawa.
Lakini kama kila mmoja amejiangazia na mko tayari kubadilika, mnafikiri kwamba mambo itakuwa shwari. Sawa? Haya, asante sana Nicholas pia, na muwe na siku njema.
Sawa.
I hope Nicholas is honest, si ndio? I hope he is honest, anataka kubadilika.
He has no choice, Gidi.
Eh?
He has no choice.
He has no choice.
Yes.
Asante.
Radio Jambo patanisho.